Mtazamaji wa Supa TV, bado tunaendelea kuzungumza na mashabiki wa Yanga na hapa nimekutana na Movich_TZ kule Instagram, anatumika kama hivyo mzee wa Fact. Mzee wa Fact, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Mzima?
Nashukuru Mungu, Yanga tunaendelea kumwagia moyo kwa ushindi. Leo Mayele ameenda kuwa mfungaji wa akiwa na magoli 8, kwa hiyo ni kinara kwa sasa hivi. Wana Yanga tuna enjoy sana.
Naona una furaha kweli kweli.
Mno mno mno. Yaani Yanga hii inanikumbusha kipindi, unajua kwa sisi wa haya, nilikuwa na shangazi yangu mmoja alikuwa anaimba ile nyimbo iyo iyo yo yo iyo yo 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 yo, wenye wivu wajinyonge mama, wenye wivu wajinyonge. Ndo Yanga hii. Naam.
Kwa hiyo kwa maana ya hivi ambayo soka limechezwa leo, hii ndo maana halisi ya wananchi.
I say kwa Yanga hii yani tunastahili kuendelea kupewa heshima yetu. Umeona the way Professor Nabi anazidi kuimprove katika kila game. Leo tulikuwa away lakini tumeweza kucheza vizuri na kupata ushindi. Pongezi sana kwa wachezaji wote ambao wamecheza vizuri. Tukianza kwa Mayele mwenyewe, lakini leo tumemwangalia Dickson Job ameweza kucheza vizuri. Joyce Lomalisa Mutambala anazidi kuimarika katika swala la ukabaji, hasa leo akiwa kacheza katika kiwanja chake cha away ugenini mkoani kule Singida. Tuje kwa Msheli, leo ameweza kusolve vizuri sana the way umeangalia ile 1v1, ameweza kucheza vizuri na kupata clean sheet.
Aziz Ki hayupo lakini matokeo yamepatikana.
Yeah, no Aziz Ki, no problem, no Bangala, no problem. Na hiyo ndo maana halisi ya kuwa na timu kubwa kama hivi. Wachezaji wote ambao wamesajiliwa pale Yanga wanaonyesha thamani kubwa sana. Kwa hiyo pongezi pia kwa benchi la ufundi, lakini tuwape pongezi sana watu wote ambao wamefanya usajili, tukianzia na Engineer Hersi. Ameona matakwa ya benchi la ufundi ni mchezaji gani anafaa kuwepo pale Yanga. Leo hii umeona leo Bangala alikuwa na kadi tatu za njano kuwepo, lakini katikati Sure Boy ameweza kucheza mpira vizuri. Tumeona leo Aziz Ki, tumeona shughuli ya Faisal ameweza kucheza vizuri. Leo Diarra hakuwepo, lakini Msheli ameonyesha kwamba kama wewe mdaka mishale haupo, basi mimi mdaka mkuki nipo.
Ukiachana na Abu Twalibu Msheri na Faisal Salum Abdallah, pia Fisto Kalala Mayele, yupi ambaye amekukosha mchezaji?
I said Dickson Job ni top top defender. Yaani unajua ni sema mabeki wachache sana ambao wanaweza kukimbia na mipira na kutoa mipira vizuri. Tukianza kwa Dickson Job, umeona build up ya goli la kwanza, ameweza kutoka nyuma kukimbia, amechenga, amemwangalia Tuisila yuko wapi, jicho la pasi, ameweka Tuisila kupiga cross goal. Tumeona kuna ile ambayo kama Fiston Mayele angeitumia vizuri kwa goli lake la hat-trick. Jobu ametoka nyuma tena amekimbia katikati ya uwanja, ameenda mbele, amechenga vizuri, ametoa jicho la pasi. Kwa hiyo ni beki ambaye anaweza kuzuia vizuri mipira ya vichwa, mchezaji ambaye ana control na mchezaji ambaye ana dribble zake, mikimbio yake, anacheza vizuri sana.
Hatimaye sasa mmerudi kileleni kwenye msimamo wa ligi kuu namba 1 mkiwa na pointi 29. Vipi hali ikoje?
Mimi naamini GSM sasa hivi kama aliweza kutoa jezi jezi tatu, atuongezee na makoti mengine. Si tu wa Dar es Salaam Young African wachezaji pekee, pia mpaka sisi mashabiki tunapata baridi sana. Na ukiona timu nyingine zimeongoza pale juu, ujue Yanga hajacheza. Leo hii tumecheza pointi 29 tukiwa na vipolo vya mechi mbili. Naamini tuhitaji kupata makoti mengi. Juu kule ni baridi mno. Sisi ni timu kubwa sana, hatuwezi kuongoza kwa kama saa 24 kama posti za status. Naam.
Mechi inayokuja pengine kocha ataongeza nini?
Mechi inakuja na Mbeya City, naamini tutarudi Dar es Salaam. Ni mechi ambayo na tunajua Mbeya City the way walivyotu challenge kia msimu uliopita, tuliweza kupata nao sare, lakini Profesa Nabi anajua nini anaenda kukifanya. Naamini ni mechi ambayo itakuwa ni nzuri kutokana na uongezeko wa wachezaji wetu ambao hawakuwepo, tukianza kwa Aziz Ki, Bangala ambaye alikuwa na kadi tatu za njano, lakini wakina Diarra wote wanarudi. Kwa hiyo ni mechi ambayo wanayanga tunaenda kutafuta rekodi nyingine. Lakini kitu cha kwanza ni kwamba sasa hivi Profesa Nabi anawaambia wachezaji wake kila mechi inayokuja ni finali. Tusiangalie kupata unbeaten, tuangalie pointi tatu ambazo zinaweza kutupa ubingwa. Kwa hiyo tunaenda kucheza unbeaten yetu ya 48 kama sikosei, kama sio 49. Kwa hiyo kila mchezaji atatoa jasho lake na kuipambania brand ya Yanga ili tuweze kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa ni nzuri sana, lakini kwa sisi wana Yanga tumewamisi wachezaji wetu hususan ambao kama Aziz Ki ambaye tumetumia gharama kubwa sana kuweza kumleta pale. Kwa hiyo anapokuwepo naamini ataleta kitu kingine cha ziada. Mbele pale una Faisal, una Mayele, anaongezeka Aziz Ki ambaye shughuli yake mpaka leo Waarabu wanalia na kutapatapa huko Club Africa Tunisia.
Hapo.
Hapo kwa mchezo wa leo Fiston Kalala Mayele anaongoza kwa mabao 8 akifuatiwa na Sixtus ambaye pia mtakutana naye kwenye mchezo unaofuata dhidi ya Mbeya City, naye ana magoli 7. Pengine hamhofii chochote,
Kwa Yanga hii hatuwezi kuhofia mtu yoyote. Tumecheza na timu nyingi sana, na unapokuwa mwanajeshi utakiwi kuhofia vita. Kwa hiyo wakati wote ni wa kupambana, na Yanga hii wachezaji ambao wapo ni wa kwenda kupambana kwa ajili ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo tuseme kuhofia, hatuwezi kuhofia. Unajua mchezo wa mpira wa miguu lazima tuingie na technique tofauti tofauti. Tunaenda kukutana na Mbeya City. Mbeya City tumeona kuwa ni wazuri. Ana wachezaji ambaye ana magoli 6 lakini pia ana assist 5. Ni jinsi gani ambavyo wataenda kutoa challenge kubwa sana kwa mabeki wetu. Lakini nimekwambia tunaye Dickson Job ambaye ni top top defender, anaweza kufanya shughuli hiyo. Lakini hata sisi tunapoenda kule, wao Mbeya City lazima tuhofie Yanga kwa sababu sasa hivi una Mayele. Kuwa na Mayele tayari kuwa na goli moja uwanjani.
lakini Mayele si upo naye Clement Mzize.
Yes, kuna Mayele, Clement, tuna wachezaji wengi sana wazuri ambao ni very professional. Kwa hiyo tutegemee mechi ambayo italeta ushindani mkubwa sana. Na sisi Yanga tunatamani kupata challenge hizo. Kwa hiyo tunawakaribisha Mbeya City, tunawaheshimu, ni timu nzuri, ukiangalia bado wapo katika ligi kuu, wanaendelea kupambana, na sisi Dar es Salaam Young Africans lazima tupewe heshima yetu.
Toa neno moja kwa wana Supa TV anayekutazama sasa hivi.
I say Supa TV ni super brand, ni channel ambayo kwa wanayanga wote ambao unaweza kuangalia. Nenda YouTube ka subscribe Supa TV. Tunawaletea Yanga yenu popote mlipo. Leo hii tumeona tuko maeneo ya Mabibo hapa, umeme umekatika, lakini Supa TV mkaona mje kuongea na mashabiki wengine ni jinsi gani mnaendelea kuipenda na kuibrand klabu ya Yanga. Kwa hiyo kwa mashabiki wote wa Yanga tuendelee kuisupport Supa TV. Ni kituo ambacho kinatuletea Yanga yetu karibu. Kwa habari motomoto unaweza kuingia pale, kuna interview, hata mimi mwenyewe pia nina interview zangu. Ukijua kama kule Instagram wanajua kwa jina la Fact za mzee wa Fact za mipira miguu. Kwa hiyo ukitaka fact zaidi ingia YouTube, subscribe channel yetu ya Supa TV, utanipata mimi Movich_tz. Tuna mambo mengi sana, tunaelimishana kuhusu mpira.
TV, huyo ndo mzee wa Fact Movich_tz, mfuate kule Instagram. Lakini kwangu Nevo Official utakuwa umetisha sana kwa habari mbalimbali tunakusogezea wewe mtazamaji Yanga yako. Usichoke kufuatilia hapa. Mimi naitwa Nevumba Abubakari, nyuma ya kamera yuko M Juma, mfollow kule Instagram naye.